Kweli kama yule tu meneja, je, akiwa kocha inakuwaje? Kwa sababu kama kocha tunaomba asajiliwe, umeona?
Huyu Simba. Kaka, mimi ndio Simba original.
Akija kocha pale, sawa kaka.
Stendi unazungumza Simba original.
Akija kocha vizuri pale tunampokea kwa mkono miwili, tunamwambia kocha kama vipi?
Simba hiyo ndio Simba kaka.
Sawa eh? Unafanya hata kidogo unamstua nani refari pale, unampa kidogo maneno machafu, akikutia nyekundu tunamrudisha meneja pale katikati. Mohamed Hussein anateseka sana. Mimi nanipa raha. Simona. Mimi nafurahi sana kwa sababu sasa muangalie kwa mligo yule. Hivi unaona kwamba Mohamed Hussein anapata namba tena? Wewe niangalie. Hivi kweli kwa sasa hivi yule Mohamed Hussein mpira huwa leo hajauona?
Atakuwa ameshuhudia.
Ameshuhudia, ameona aweza kwamba nilikwenda nimeenda kupotea. Sio elewa. Kwa sisi tunafurahi kwa sababu kwanza
Upande wao. Naam.
Kibu Denis amezama katika nyavu mara mbili. Hii inatuonesha kwamba ni Kibu Denis ambaye anakwenda kufufuka katika kiwango chake akitokea kuwa na performance ya ni mshambuliaji ambaye anakuwa ni kiungo ambaye anakuwa na matokeo ya chini kidogo, lakini hatimaye mechi ya utangulizi ya Champions League tunaona kabisa ameanza kwa kufunga magoli mawili. Hii inaashiria nini kuelekea NBC Premier League, lakini pia na hatua za mbele, hatua za makundi za Champions League?
Ukimzungumzia mchezaji kama Kibu Denis, Kibu D Mkandaji, ni mchezaji mzuri, anaendeleza pale ambapo alipoweza kuishia. Ni mchezaji ambaye unapompa nafasi afanye ajiza, anaweza akakuadhibu muda wote. Hivyo basi Eswatini na Nsingizini ya kutokea pale Eswatini.
Hujambo mpenzi mtazamaji, hii ni dakika chache mara baada ya kutamatika kwa game kali kati ya Simba dhidi ya Nsingizini kutoka kule Eswatini, nchi hii ya kifalme, ambapo Simba wamepata ushindi mkubwa wa goli 3-0. Kibu Denis aking'ara sana katika siku ya leo. Niko na mashabiki wa Simba hapa na wanakwenda kueleza vile ambavyo wanajisikia juu ya kile ambacho kimekwenda kutokea katika mechi ya leo. Karibu Mr. Hapa.
Mr. Beda.
Una Mr. unaitwa nani bwana?
Mr. Beda.
Bwana Beda, unajisikiaje baada ya matokeo hayo ya game ya 3-0?
Mimi kwangu furaha, kwanza naona kama mazoezi tu, japo ndo klabu bingwa. Ila ndo Simba yangu ambayo mimi naipenda, inanipa raha kila kitu, sema tu kwa sababu wanatuchawia sana, si unajua, ila ndo tunafurahi kwa sababu ndo tunapata ushindi wa magoli 3-0 ugenini kama tupo kwa Mkapa kaka.
Mbona kama raha zimeanza kuja hivi karibuni, la zamani hali ilikuwa tete.
La zipo, kuna wakati nakaa nafikiria hivi kweli kama yule tu meneja, je akiwa kocha inakuwaje? Kwa sababu kama kocha tunaomba asajiliwe, umeona?
Huyu Simba. Kaka, mimi ndio Simba original.
Akija kocha pale, sawa kaka.
Stendi unazungumza Simba original.
Akija kocha vizuri pale tunampokea kwa mkono miwili, tunamwambia kocha kama vipi?
Simba hiyo ndio Simba kaka.
Sawa eh? Unafanya hata kidogo unamstua nani refari pale, unampa kidogo maneno machafu, akikutia nyekundu tunamrudisha meneja pale katikati.
Wewe kaka.
Kwa hiyo hii ni kuridhishwa na Pantev kiasi hiki.
Kaka, mbona mzee kwanza ngoja na mimi nataka
Ngoja tuongee na huyu kwanza. Ngoja tuanze na huyu.
Pantev ni meneja mzuri sana.
nipongeze kocha wa Simba mgeni.
Kwa sababu ili nimempenda Pantev, yule ni meneja. Kwanza akipata mpira, yeye desturi yake anaweka mikono nyuma, anapiga danadana, anaambia jamani hapa tunatuliza hivi, mwisho wa siku tunatoa mpira pasi, tunafunga magoli, tuna enjoy.
Wewe ngoja.
Na tumemshuhudia Kibu Denis aliye wa moto ambaye ametokea benchi lakini amefunga magoli mawili. Kiwango cha Kibu Denis hatimaye tunaweza tukasema kwamba kimerudi.
Yule ni mkandaji. Wanamjua, si unajua kuna mtu aliroteti kwa sababu ya yeye. Kwa hiyo sasa hivi uzuri zaidi wamemuona, kwa hiyo sisi tunazidi kufurahi, wazidi kumuona zaidi. Afu kingine Mohamed Hussein anateseka sana. Mimi nanipa raha. Simona. Mimi nafurahi sana kwa sababu sasa muangalie kwa mligo yule. Hivi unaona kwamba Mohamed Hussein anapata namba tena? Wewe niangalie. Hivi kweli kwa sasa hivi yule Mohamed Hussein mpira huwa leo hajauona?
Atakuwa ameshuhudia.
Ameshuhudia, ameona aweza kwamba nilikwenda nimeenda kupotea. Sio elewa. Kwa sisi tunafurahi kwa sababu kwanza tumetoa majini, tumeingiza visu ambavyo vinajua kusali na kuswali vizuri, na mtu anatoa pasi nini nzuri zaidi. Watu tunafunga magoli mengi.
Kawaida ya Simba ni kung'ara katika anga za kimataifa, lakini inaporudi kwenye ligi changamoto huwa zinakuwepo. Je, kuna uwezekano kung'ara huku kutajionyesha pia vivyo hivyo katika NBC Premier League?
Uzuri zaidi kuna meneja pale, sio kocha kaka, nimekwambia. Kwa sababu kuna meneja. Anasemaje? Meneja kwamba nyinyi Simba nimewapenda, ndio maana nimeamua nitoke kule nije hapa. Ile ni timu nzuri sawa, ila kwa sababu ya kiwango chenu mchonionyesha nyinyi bwana, mnajua bwana. Kwanza uzuri zaidi mna mashabiki ambao mashabiki watulivu sana, tunajua kweli shida zipo, si ndio? Ila kwa sababu sisi wana Msimbazi tuna uvumilivu na shida, kwa sababu sisi asilimia kubwa sio waliokonda, sisi watu ambao tunanenepa na furaha, sio leo kaka.
Nakubali Mr. Beda bana, nikushukuru kwa hayo ambayo umeyazungumza. Dani, karibu hapa tuweze pia Zungumzia kile ambacho kimekwenda kutokea katika mechi ya siku ya leo. Huyu ni mchambuzi wetu ambaye huwa tunachambua naye katika vitu mbalimbali. Sasa leo ni juu ya ushindi wa klabu yake. Hebu tushuhudie kile ambacho anakwenda kutuambia. Dani, mambo vipi?
Bwana Michael, safi kabisa na pia ndugu yangu.
Kwanza hongera kwa ushindi wa leo huu ugenini.
Bwana asante sana. Asante sana kwa kuweza kunisifia. Umeona bwana, baada ya ushindi mnono kwa Simba baada ya kumpiga Nsingizini ya kutoka kule Eswatini goli 3-0. Naam, ni performance nzuri kutoka kwa wachezaji wa Simba. Naam, naam.
Naam, tumeshuhudia kiwango cha pekee sana ambapo pale katika kipindi cha kwanza tuliona Swazini hawa wakikaba sana, wakizuia vizuri, lakini dakika ya mwisho Simba walifanikiwa kupata goli la kufungua kabla ya kwenda kipindi cha mapumziko. Ni Simba ambayo imekuridhisha kwa kiwango ambacho umekiona au
Kiukweli mimi binafsi yangu ni Simba ambaye imecheza kwa kiwango ambacho mimi nimeridhika na nimeridhia. Unajua kwa sababu gani? Naweza nikasema kwamba kuanzia dakika ya kwanza hadi dakika ya 30 Simba walikuwa wanacheza kwa plani zaidi kuweza kuwasoma Nsingizini ya kutokea kule Eswatini, na kweli Nsingizini wameweza kuingia kwenye mtego wa Simba, wakahisi kwamba Simba wale unaona ni Simba mtoto, kumbe hawajajua kwamba ni Simba mzee amezeeka, lakini muda wote anaweza akakuzuru. Simba wamecheza game plan na plan yao imeweza kuwin. Kuanzia dakika ya kwanza hadi dakika 30 Simba waliweza kucheza kwa plani zaidi. Ni maelekezo kutoka
Kwa kocha au kwa meneja?
kwa meneja wa Simba. Bado hatuna kocha, tuna meneja. Meneja naamini ametoa maelekezo mazuri kwa wachezaji, wameweza kuonyesha performance nzuri kuanzia dakika ya kwanza hadi dakika 45 na wakaweza kupata goli dakika zile. Yeah.
Naam, tumzungumzie Jonathan Sowah, tutamzungumzia Kibu Dennis, lakini pia na uwezo wa beki Rushine De Reuck katika mchango wao katika mechi ya leo uliuonaje, na kiwango cha Jonathan Sowah ndo tuseme kwamba gari limewaka au inakuwaje?
Okay. Kwa mchezaji mmoja mmoja ukija kumzungumzia kama beki Rushine De Reuck, beki wa kimataifa kutokea pale South Africa, ni beki hatari sana. Ni beki ambaye mimi sikutarajia kama angeweza kutua Simba Sports Club. Ni beki ambaye mimi nilijua kabisa kwamba angeweza kwenda Ulaya kucheza Arsenal, Man United au Liverpool, lakini Simba pia wameweza kulamba dume kuweza kumpata beki kama yule. Yeah. Sometimes unaweza
Jonathan Sowah?
Jonathan Sowah naweza nikasema kwamba Simba kijana, Simba kijana huwa anafanya maamuzi ya kikatili.
Simba mweusi anajiita.
Simba kijana au unaweza ukasema Black Lion ni mtu hatari sana. Alipokuja kupata nafasi ya pass, akapewa pasi nzuri, akajaribu kupiga chenga katan, akatoa pasi ya kisigino.
Amewapunguza watu.
Kibu D mkandaji akufanya ajiza kama kawaida yake, akipiga shuti huwezi ukadaka, na kama ukidaka ndugu yangu aisio.
Ndio.
Game nzuri. Game nzuri, tumeenjoy. Nsingizini ya kutokea pale Eswatini walijaribu kupush ili kuweza kupishana na Simba, lakini ikawa hatari zaidi kwa upande wao.
Ikawa ngumu.
Naam.
Kibu Dennis amezama katika nyavu mara mbili. Hii inatuonesha kwamba ni Kibu Dennis ambaye anakwenda kufufuka katika kiwango chake akitokea kuwa na performance ya ni mshambuliaji ambaye anakuwa ni kiungo ambaye anakuwa na matokeo ya chini kidogo, lakini hatimaye mechi ya utangulizi ya Champions League tunaona kabisa ameanza kwa kufunga magoli mawili. Hii inaashiria nini kuelekea NBC Premier League, lakini pia na hatua za mbele, hatua za makundi za Champions League?
Ukimzungumzia mchezaji kama Kibu Dennis, Kibu D mkandaji, ni mchezaji mzuri, ni mchezaji mzuri, anaendeleza pale ambapo alipoweza kuishia. Ni mchezaji ambaye unapompa nafasi afanye ajiza, anaweza akakuadhibu muda wote. Hivyo basi Eswatini na Nsingizini ya kutokea pale Eswatini hawakuwa makini na Kibu D. Kibu D mkandaji ni mtoto hatari sana ndugu yangu, ni mtoto hatari mno. Alipopata zile nafasi mbili ya kufanya ajiza, amefunga magoli ya kideo, nadhani mwenyewe ni shahidi.
Ya, kwa kweli nimeshuhudia magoli ambayo yamefungwa. Hebu hongereni kwa ushindi wenu, lakini ndugu zenu bana wamekandwa, lakini pia wamefukuza kocha yule aliyekuwa kocha Minuno, wenyewe walikuwa wanamuita hivyo, walikuwa wanamuita ni kocha wa miaka ya mbele, lakini usiku wa jana klabu imetangaza kwamba imevunja mkataba. Hii inakwenda kuathiri vipi klabu ya Young Africans?
Hiyo ndugu yangu, katika swala zima la benchi la ufundi na management ya Yanga kiujumla inaweza ikawaathiri pakubwa sana, kwa sababu kocha mpya na kuna maingizo mapya katika kikosi cha The Young Africans. Hivyo basi walishindwa Kuweza kupokea pressure kutoka kwa mashabiki. Umeona bwana, na matokeo ya hivi karibuni waliweza kupata draw na Mbeya City katika ligi kuu. Umeona bwana, ikapelekea na jana kucheza klabu bingwa ya Afrika wameweza kupoteza kwa goli 1. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba ile pressure ambaye kuanzia ile draw, sawa ndugu yangu bwana Michael, na ile pressure ya jana Yanga kuweza kupoteza kwa goli 1 ndicho kilichoweza kupelekea hadi Yanga kuweza kumfukuza kocha.
Nakubali.
Hivyo basi naweza nikasema kwamba Yanga wana wakati mgumu kwa sababu yajayo yanafurahisha na yajayo yanaweza akahuzunisha. Yajayo yanafurahisha na yajayo yanaweza akahuzunisha.
Anaweza akahuzunisha.
Naam.
Naam, hiyo ni tofauti ambayo ameionyesha klabu ya Yanga kwa kumfukuza aliyekuwa kocha wao. Huenda ikawa athiri kwa positive ama kwa negative. Baada ya kusema hayo basi tutarajie makubwa katika mechi ya marudiano ambapo hatimaye Simba mtahitaji tu mtahitaji sare nyepesi, sio lazima kushinda, sare ya 1-1, sare ya 2-2.
Naweza nikasema bwana Michael, mechi kama hizi za awali ni mechi ambazo kiujumla zinatengenezea fitness kwa wachezaji, mentality kwa mchezaji mmoja mmoja. Kama unavyojua kwamba katika timu zetu hizo zote mbili za Simba na Yanga ni timu ambazo zimefanya usajili mkubwa sana, maingizo mapya mengi. Hivyo basi pia mimi nawashukuru CAF kwa kuweza kutoa ratiba kwamba vilabu hivi viwili vya Simba na Yanga kuweza kuanzia hatua ya awali, ili hiyo imekuja kutujengea mentality kwa wachezaji, fitness kwa wachezaji. Umeona bwana Michael?
Yeah.
Hivyo basi kwamba hapa sasa tumekuja kupata picha kwamba huku tunakoelekea tutaanza na mguu gani, mguu wa kulia au mguu wa kushoto? Naam.
Basi ni kushukuru sana hiyo. Hayo ni baadhi ya maneno ya wa mashabiki hao wa Simba wakisherekea ushindi wao ambao umekwenda kutokea katika siku ya leo. Wakati Young Africans wameanza vibaya hatua hii ya pili, Simba wamejipatia ushindi. Wewe kama unafuatilia channel hii usisahau kusubscribe, ungana na channel hii tuweze kuenjoy, wewe ambaye ni mpenzi wa michezo. Bye bye. Mimi ni Michael Mgani.